Shughuli za matibabu katika hospitali za umma kaunti ya Kwale zitatatizika kuanzia kesho iwapo wahudumu wa afya watasusia kazi kama walivyotangaza. Wahudumu wa afya walitoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti itekeleze mkataba wa makubaliano wa mwaka 2013. Muda huo umeisha leo na hivyo wameamua kugoma kuanzia kesho.
The strike notice that we issued is a 7-day strike notice, and it is elapsing on 2nd of February 2022. That is on Wednesday. So by Wednesday, we as health workers, we will suspend all our services in all the public health facilities within Kwale.
Kama umefanya kazi mwaka mzima, unastahili upewe 5,000 zako katika hiyo job group, na hupewi bado, unapewa zile pesa kidogo. Je, ni haki kudemand ama la? Na kama hutupe tufanye nini? Na tushapeana services. Hii ni deni, si kwamba ati tuna demand tupewe kwa sababu hatujafanya kazi. Tumefanya kazi katika ile job group kwa muda mrefu zaidi na tunastahili tupewe ile area yetu ambayo tuliifanyia kazi.
Kwa hivyo wale wananchi wa Kwale wasifikirie ni kama madaktari hawako tayari kuwahudumia. Hapana, madaktari tuko tayari kuwahudumia na tuko na hiyo uwezo wa kuwahudumia, lakini pia sisi lazima tuangalie maslahi yetu. Tunahitaji fedha, wengine tuko na watoto wa shule, wengine tuko na masomo ya kulipia, so tunahitaji hizo fedha kwa hizo shughuli. Kwa hivyo sisi tutasimamisha huduma zetu, na kama kaunti itatulipa tuko tayari kurudi kazini.
Solidarity forever.